Habari, niko Barcelona na nitakuwa nikielekea kwenye duka kubwa sana la vipodozi. Tuende tukaangalie wenzetu wanafanyaje biashara hii, vitu gani wako navyo, tofauti zipi zinaonekana, ni namna gani sisi tunaweza tukaboresha biashara yetu. Haya, niko Barcelona hapa, mji umechangamka kweli kweli, duka liko upande ule, kwa hiyo nitaelekea huko, twende pamoja. Na tafadhali subscribe kwenye channel yangu ya Miriam Kwembe ili uweze kupata video nyingine zinazokuja, lakini vile vile like na share. Haya, twende tukaangalie biashara hii.
Haya, sasa hapa nikakatiza mitaa kidogo ili kwamba niweze kuelekea kwenye duka lilipo. Nitakuwa mkweli kusema mimi jiografia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikinipiga chenga kweli. Kwa hiyo hapa nikagundua mtaa niliokuwa ninaonyesha kwamba ndio huo, hata sio mtaa wenyewe, na ni duka nimeenda mara kadhaa. Kwa hiyo basi, asante kwa ajili ya teknolojia ya Google Map, nikaweza kutafuta na nipo hapa nikielekea kwenye duka husika. Hapa ni wanapoita downtown. Ingekuwa ni usiku basi ungeweza kuona jinsi ambavyo kuna taa juu zinawaka sana kutokana na msimu huu wa Christmas na kufanya mji upendeze sana. Hapa kama unavyoona ni maisha yanaendelea kwa kawaida, watu wanaelekea kazini, japo kwa msimu huu wengine wako likizo, lakini basi kwenda shopping wanaenda shopping, na utaona kajua kenyewe kana hali ya ni jua lakini limepoa hivi, japo tunashukuru kwa sababu ninapopata fursa ya kukutana na watu ambao wanaishi kwenye nchi nyingine bara la Ulaya, haswa upande wa kaskazini, wananitaarifu kwamba hata hili jua tunaloliona dogo wao hawalipati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Na duka nililokuwa nimekuonyesha hapo ni duka la Zara, pana mwendo kidogo, kwa hivyo basi twende wote. Hapa nimekaribia kabisa kufika kwenye eneo hilo, na utaona kwamba ni mall, wanaita shopping center, zipo nyingi sana kiukweli, haswa kwenye miji mikubwa kama Barcelona. Shopping malls, shopping center ni nyingi, na inakuwa ni jengo kubwa ambalo lina maduka mengi huko ndani, maduka mengi. Kwa hiyo ukifika hapa utaingia sio kwenye duka moja ama mawili, maduka mengi kweli kweli. Kuna sehemu za kukaa kupata kakahawa kidogo. Ehe, wakati mwingine kuna hata sehemu ya michezo ya watoto na uzuri tu ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo wakati mwingine hata hautembei umbali mrefu sana kutoka ambapo unaishi kupata malls ukiwa unahitaji kununua kitu fulani. Ehe, na hapa basi nimeshaingia ndani na utaona hiyo ni miongoni mwa sehemu ambayo unaweza ukapata kahawa, na hivi punde tutaingia sasa kwenye duka husika.
No, gracias.
Haya, tumefika kwenye duka. Huyo ni mjasiriamali alikuwa anataka nitazame miwani, lakini twende hapa sasa.
No, gracias.
Tumefika kwenye duka la Sephora, wenyewe wanasema Sephora, kuna namna nyingi wanasema wengine Sephora. Kwa hiyo inategemea na wanazungumza wakiwa wanatokea kwenye nchi gani. Kwa hiyo hapa sasa ndio ile entrance, yani hapa bado haujafika ndani, hapa ni dukani. Kuna screen ambazo mara nyingi huwa zinaonyesha video mbalimbali za urembo, za wanamuziki, yani zinakuhamasisha. Ukiingia tu unasema he, nipo sehemu gani? Mara nyingi vile vile hili eneo huwa linawapa mileage kwenye social media, kwa sababu watu kama hivi tunachukua video, tunapiga picha. Kwa hiyo entrance zao zinakushawishi wewe kuchukua kapicha ushare, uzidi kuwapa mileage. Kwa hiyo ubunifu kwenye entrance sasa inachukua capital, kwa hiyo sio lazima ufanye katika ukubwa huu, lakini je, kitu gani unaweza ukafanya nje ya duka lako? Haya, tunashuka sasa hili duka, unaingia kwenye basement, na naamini huenda wana floor juu pia ya vipodozi, kwa sababu kwa kawaida unakuta duka ni duka moja lakini limechukua floor zaidi ya moja. Na wakati tunashuka basi unaanza kuona brands zinazojulikana ulimwenguni. Hapa ndio nyumbani kwao. Kiukweli kama unasema natafuta sijui uwanja wa Fenty, sijui foundation ya Rare, sijui perfume ya Prada, hizo brands duka la Sephora ni sehemu ambayo zinapatikana. Kwa hiyo hapa nimeshaingia ndani na moja kwa moja nikawa naangazia mpangilio wa bidhaa. Ehe, hili eneo lao ni kubwa.
Lakini hata wewe kwa sehemu yako unaweza ukaona ninaweza nikapangiliaje. Haya makabati yao yana vitu kama taa ndani. Kwa hiyo kuna taa vizuri kwenye jengo, utaona kuna taa juu, mwanga ni mzuri. Lakini vile vile kwenye hizi display zina taa. Kwa hiyo ndio maana unawaona hao warembo wanaonekana vizuri walio kwenye picha, lakini na bidhaa zinaonekana vizuri. Na wamezilenga, wamezitenga kuendana na makundi. Kwa mfano hapa umeona hiyo alama inasema clean, clean at Sephora. Hizi ndio zile bidhaa ambazo wanakuambia wametumia special ingredients, either zinatokea kwenye mimea tu ama zina hali fulani ya kuwa special. Na hivyo basi wale watu ambao hawataki labda kemikali fulani na vitu kama hivyo wanafika kwenye segment ile. Lakini vile vile kila kabati lina brandi yake. Sasa hili duka la Sephora ni duka mwamvuli, sio duka la brand moja tu kusema kwamba wanauza tu vitu vyao ama wanauza tu vitu vya Fenty, hapana. Kwa hiyo unaweza pia na wewe ukasema sawa, mimi ninataka nifanye biashara na maduka kama hayo nimeshayaona. Nitaweka brands tofauti tofauti. Nitachukua brands zinazotoka huko ulimwenguni na nitaziweka mimi. Sasa mtu akija akitaka Fenty anaenda kwenye kashelf ka Fenty, akitaka kama hii, ili jina uwaga linanisumbua kutamka, unaipata. Na uzuri bidhaa nimeshaiona hata Tanzania imeshafika. Kwa hiyo wameziwekea vizuri, utaona ni brand zinazojulikana sana kama hiyo Ole inajulikana sana Fenty Skin. Fenty Skin sasa sio ile tu makeup, hii pia ni urembo, yani unachukua foundation lakini hapo hapo ni moisturizer. Kwa hiyo wameweka vizuri na utaona mpangilio, zimenyoka, hazipo shabalagabala, na utaona wameweka pale na bei zake. Ehe, na sio bei tu, wameweka na testa. Ehe, wameweka na testa. Naamini kabla video haijaisha hii utaweza kuona sehemu fulani testa. Ehe, unaona kama hii brand ya Bioma. Utanikosoa ikiwa sitamki kwa uzuri kama inavyotakiwa. Hiyo ni testa. Kwa hiyo ukifika hapa unafungua, unapaka kidogo hiyo losheni, unanusa, ehe, unaangalia kama ni shower gel na mpangilio ni mzuri. Taa, umeona mwanga ndugu zangu. Mwanga unaonekana vizuri. Mwanga unaonekana vizuri. Na hivyo basi mtu akifika tu, unajua bei huwa nayo inaendana na mazingira bwana. Ehe, unaweza kitu hicho hicho ukakiwekaweka tu mtu akanunua 2000 na kitu hicho hicho ukakipamba vizuri ukakiuza 20,000. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya bidhaa ambazo ninakuonyesha, na kitu kingine utaona ni wana range kubwa sana, kwa sababu wateja ni watu wanaopenda variety. Hiyo nimejifunza hata kwenye biashara zangu mimi mwenyewe, japo siko kwenye biashara ya vipodozi. Ehe. Wateja wanapenda variety. Akifika aone kuna wanja huu na wanja huu, aone kwamba ninaweza nikatumia body wash hii ama body wash ile. Na uzuri hizi bidhaa wanakuwa na wenyewe kwenye website zao wamezielezea vizuri. Kwa hiyo ni muhimu na range kubwa. Lakini vile vile wenzetu hawa wana eneo la kutestia makeup, kufanyia majaribio na tutaona vizuri zaidi. Hizi ni brands nyingine. Kwa hiyo variety is very important. Kuwa una vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata kama mtaji wako ni mdogo, angalia, usiseme mimi nitauza tu shower gel peke yake. Hapana, weka ka shower gel haka, weka na lotion hii na hata shower gel, angalia naweza nikapata brands gani. Kwa mfano hii Sephora collection, sasa hapa ninapokuonyesha hizi ni bidhaa za Sephora wenyewe. Na utaona hata bei yao ni nafuu sana, na nataka kuamini hata faida wanaoipata kwenye hizi bidhaa ambazo ni za kwao ni kubwa sana. Lakini vile vile wana za watu wengine. Na nimepita hapo, umemwona mtu ambaye anafanya kazi hapa dukani. Wana wafanyakazi wengi sana, na nitaendelea kukuonyesha ili uone jinsi ambavyo wamevalia. Huwa ninajitahidi nikiwa ninarekodi nisichukue sura za watu sana, kwa sababu wamekuja kufanya manunuzi. Kwa hiyo hapa nilikuwa najitahidi kuwapisha watu, lakini utaona. Na kitu kingine sasa ni packaging, my friend. Umeona hizi packaging, na hivi ni vitu vinapatikana China. Nilipata fursa kwenda China mwaka 2024, na utaona jinsi ambapo hizi packaging sio bei ghali sana. Ni vitu ambavyo unafika unawaambia, jamani, mimi nataka kalosheni kangu kapakiwe special katika namna special, wanakuonyesha na unachagua na unakuwa umevipackage vitu vyako katika namna inayovutia, bei inaongezeka. Hichi ni kile kikapu sasa.
Katika kuongeza urasmi kwenye eneo lako la biashara. Mtu akifika pale anakachukua, anaweka vipodozi vyake mule, aweki kwenye kipochi, unapunguza hata changamoto za wizi. Ehe, kwa sababu sio kila mtu atakaye kuja ana nia ile ile ya kukuungisha. Mwingine anataka ajipatie bila kutumia chochote. Kwa hiyo very very important. Na hapa sasa ni brands nyingine nyingine, utaona brands kama Prada zipo hapo. Na niseme tu sasa hapa Sephora hakuna swala la kusema bwana au hichi nilichokipata ni feki. Hapana, kwa sababu hawa wana deal na zile brands moja kwa moja. Kama ni Tom Ford ni Tom Ford kweli kweli. Ni Prada tulioiona ni Prada kweli kweli, ni Fenty. Hakuna kusema kwamba bwana huenda kuna namna wamechakachua. Hapana. Nikaona hata perfume ambayo mimi mwenyewe ninatumia pia hiyo iliyopita hapo. Sawa sawa. Sasa kabla ya kuondoka na mimi nikataka nifanye shopping kidogo, lakini kabla ya kufanya shopping tutamalizia kuangalia mpangilio wa vitu. Ehe, yule mtu unayemwona pembeni pale ni mhudumu, wana sare zao. Hapa utaona mara nyingi wanavaa nguo nyeusi na t-shirt zao zimeandikwa Sephora. Kwa hiyo wahudumu wapo, na kiukweli ni watu wakarimu sana, na mimi nilipata fursa ya kuhudumiwa na mhudumu, actually sio mmoja, wawili, kwa sababu ukiwa unachagua vitu yani wanachofanya ni kwamba yule mhudumu anakuwa ana ujuzi, ni makeup artist ama ni mtu wa skin care. Kwa hiyo ukisogea hivi, kwa mfano kwenye hii brand tuko hapa ama Fenty, basi yule mtu anakuwa yuko maeneo yale, ama unaweza ukatafutiwa. Ukifika hapa, bwana nataka biashara ya bidhaa ya Fenty, unakwambia mgoja, wanamuita mtu ambaye anaifahamu ile bidhaa. Kwa hiyo anakuja anakuelezea vizuri, kama ni unahitaji kufanya testing anafanya testing. Kwa hiyo wana ujuzi wa ziada, sio kuuza tu, wanafahamu skin care kama ni mtu wa skin care, wanafahamu perfume kama ni mtu wa perfume, wanafahamu urembo kama ni mtu wa makeup na vitu kama hivyo. Na wamevaa katika namna ambayo ni tanashati, na in fact ukiwakuta wenyewe na wenyewe wamefanya makeup vizuri, wamefanya makeup vizuri kabisa, unawaona kabisa ehe, hata huyu anayetaka kunihudumia na mwenyewe ametumia bidhaa ambayo anataka kuniuzia. Sasa hii ni pati nyingine ambayo niliipenda sana, ni ka shelf, sio ka shelf kwa sababu ni kubwa, ambapo utakakuta ukiwa unataka ku check out, unataka ulipie. Na mara nyingi kwa kawaida pale ukifika ndio utakumbuka, ah, sikuchukua sijui kitu fulani, basi unachukua pale. Haya sasa twende na mimi nikafanya shopping ili tuweze kuondoka. Naamini tumeweza kuona kwa upana biashara hii, na mimi nikachukua sasa kikapu changu hicho. Unajua watu wakikuona unafanya shopping na hujabeba kikapu, wakati mwingine wanasema bwana, unataka kuondoka na kitu wewe, mbona huna kikapu? Kwa ukifika sehemu tafadhali kuna kikapu, tafuta kikapu, shika kikapu, hata kama unanunua bidhaa moja. Ehe. Haya, na wakati natembea utaona usafi, eneo ni safi, ni safi kabisa. Kuna wakati huwa ninaenda mapema sana kabla ya kwenda mimi kufungua biashara zangu, na nikifika hapa utakuta watu wako wanasafisha. Kwa hiyo usafi kiukweli ni wa hali ya juu. Flow, idadi ya watu wanaoipata hawa, ingekuwa hawana watu ambao wameajiriwa kufanya usafi inavyotakiwa, hii flow isingekuwa hivyo, kwa sababu hapa panapata maelfu ya watu kwa siku. Basi nikafika nikasema ngoja niwaungishe ni hawa watu wa Sephora kwenye brand yao ya Sephora kabisa kabisa. After all bei yao inakuwa ni rafiki zaidi. Nikachukua shower gel. Hapa nilikuwa natafakari nichukue hivi, nishajaribu hii ya cotton flower na yenyewe ni nzuri, lakini nikasema ngoja leo nichukue hii cherry blossom. Nikajaribu na nimependa kweli, hata hako kamtindo kao kaduara hivi, na nikachukua scrub. Ehe, nikachukua scrub hiyo mpya nikajaribu ili kwamba niweze kuona. Unajua sisi wanawake huwa tunapenda kujaribu vitu tofauti tofauti, japo scrub naamini hata kama wewe ni mwanaume unaweza ukatumia. Na uzuri wanakuwa wameandika ingredients hapo, nilikuwa ninasoma niweze kufahamu ninachotumia ni nini. Ehe, nikaona ni vitu tu naweza nikatumia kwa uzuri. Na sasa hapo nikaona okay, ngoja nisogee nikatafute kipodozi fulani kilikuwa kimeisha, nikatafute eyebrow pencil, ehe, wanja ule. Kwa hiyo nikawa ninaenda sehemu ambayo najuaga inakuwepo, nikiwa tayari na kikapu changu na mimi. Ehe, nilivyokuwa nasogea lile eneo nikaona kuna watu wanahudumiwa na kwenye meza ambayo ninataka kwenda. Kwa hiyo ikabidi kidogo nitumie wakati kushangaa shangaa ili niwaruhusu nao wamalize kuhudumiwa kabla ya mimi kufika pale ili niweze kuhudumiwa. Kama nilivyosema, huyo mhudumu ni mtu ambaye anafahamu makeup. Kwa hiyo yani wameleta tija, haufiki hukutani na mtu ambaye ye mwenyewe hajui namna ya kutumia. Kwa hiyo hawa walikuwa wanahudumiwa eneo hilo ambalo na mimi ndio mteja. Wakawa wamemaliza, nikaona bidhaa ambayo ninataka hapa, nikaanza kuongea na mhudumu.
Hola. Busca eyeliner. Busco.
Eyeliner?
No, for eyebrows. Eyebrows, sorry.
A pencil for brows.
Yes, I normally use this one, but I don't know what I don't.
Okay, you want this one? The two?
Yes, I just don't remember what color is what I have applied.
Uh-huh. I think it's number 5. This one, right?
Yeah, it's not too dark, it's not too, yeah.
No, no, no. Can I try a little?
Okay, as much as I've already applied some, it don't look like, yeah.
Ah, you already have something.
Okay, so she's gonna, I wonder if you can see me. I want to buy an eyeliner. She's gonna test me, but I told her I already have some eyeliner. Why am I speaking in English?
Her mama is from Sierra Leone.
Oh, what a beautiful combination.
Yes, he's very handsome.
Yeah. Oh, nice to know. Nice to know. Oh, lovely. There is a great Nigerian community here, eh?
I think there's a lot of, I think there's more Senegalese.
That's for a fact. That's for a fact.
What do you think about the brows?
I think I like it. Thank you so much.
They look very nice, yes?
Thank you. Then I'll take that one.
Okay, honey.
Yeah. Haya jamani, nilikuwa nataka ninunue wanja, wametest kwa sababu nilikuwa kuna nimepaka, lakini wakaniambia okay, let's tujaribu. Kwa hiyo nimetestiwa na nimependa. Asante. Thank you. Asante is thank you in Swahili.
All yours beautiful. Ah, I want to learn. How is that?
Asante is thank you or gracias.
Asante, okay. Thank you.
Yes.
Okay, how you say you're welcome?
Karibu.
Karibu.
Ah, thank you so much. What a lovely lady.
Have a great day, beautiful.
Thank you. Bye bye. Ah, nimefanikiwa kufanya shopping na hivyo basi wakati huu twende tukalipe. Huduma yao ni nzuri sana. Tuelekee sasa upande wa kufanya malipo. Nadhani unaona yani ni pako bize kwa kweli, ni biashara kubwa sana yani kutoka unaponunua wanja mpaka unaponunua lotion unatembea. Ah, haya.
Haya basi, nikafika sehemu ya kupanga foleni, nikakumbuka kwamba ninahitaji pamba hizi kwa ajili ya kutolea makeup, kupaka tona na vitu kama hivyo. Ndio uzuri wa haka ka shelf, hii sehemu ambayo unaikuta wakati una check out. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaweka pale eneo ambalo watu wanakaribia kabisa kulipia, ukaweka pale vitu fulani ambavyo mtu atachukua aidha kwa sababu alisahau ama ndo kavutiwa. Mara nyingi utaona pia visaizi vyake vinakuwa vidogo vidogo, kwa hiyo mtu anaweza kahisi si hiki tu akachukua, na basi inaongeza kitu kwenye malipo yako. Nikaona hapa brands ambayo ninatumia, nikawa nimekumbuka kuna bidhaa fulani hivi imeniishia, lakini nikaangalia we naona sikuipata. Nikasema anyway, kwenye duka jingine ambalo ninaenda ndipo ambapo huwaga wanakuwa na hiyo bidhaa, kwa hiyo nitaipata huko. Haya, nikawa nasubiria sasa hapa niweze kuitwa.
Card. Card.
Okay, you can go at the end, please.
Thank you. How do I scan it?
Yes.
Thank you. I have to find the barcode.
Yes.
Did it twice?
Yes.
Where is the barcode now? Ah, here.
Yes.
Once. Okay.
This one and this one is for you.
Thank you, guapa. Muchas gracias.
Bye bye.
Bye, guapa. Ndio nimemaliza shopping yangu hapa Sephora, na mimi tumeweza kuona jinsi ambavyo wenzetu wanafanya hii biashara kwa ubora sana, na ni biashara kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nikutie moyo, subscribe na like na share na watu wengine ili kwamba sote tuweze kujifunza. Ni jambo gani limekuvutia zaidi hapa Sephora? Haya, sasa twende hili duka la pili ambalo na lenyewe tutaingia walau tuone mambo yao wamepangilia vipi, kwa sababu biashara zote sio kubwa kama Sephora. Japo kutokana na hapa nilipo mjini Barcelona ni mji bize kweli kweli, basi utakuta hata hilo ambalo nakwambia sio kubwa kama Sephora na lenyewe sio duka dogo kwa kweli. Kwa hiyo tuende sasa tukaangalie na wenyewe wanafanyaje biashara, mpangilio wao wa mambo ni upi, vitu gani tunaweza tukajifunza.
Haya basi, uzuri ni kwamba hili duka na lenyewe haliko mbali sana, ni upande wa pili tu hapo, na nikawa nimefika hili eneo ambalo kiukweli huwa nalipenda sana. Huu mtaa ni miongoni mwa mitaa ambayo huwa inanifurahisha kutokana na kuwa na nafasi, lakini pia iko vibrant. Yani ukifika hapa bwana, kuna wakati kuna watu mpaka unasema kweli njoo mjini ukutane na watu. Kiukweli watu wanakuwa wengi usiku, sijui kama unaona, lakini hapa ni usiku haya yote ni mataa. Ehe, mataa yanawaka kweli kweli. Kwa hiyo ni mtaa ambao huwa unanivutia mno mno. Ehe. Haya, kwa hivyo basi tumekaribia, maduka yameshaanza. Mkono wetu wa kushoto hapo, hilo hapo ni duka la nguo na viatu, lakini hapo panapoitwa Primo ndipo penyewe haswa ambapo tunaenda kutembelea. Na kama unavyoona, japo entrance yake sio kama ya Sephora kule tulikotoka, lakini na wenyewe panavutia kiukweli. Na wana brands mbalimbali, wana perfumes. Wakati mwingine huwa ninaona kana kwamba wanauza perfume zaidi, lakini huenda ni kutokana na kwamba hizo ndizo walizoziweka mbele. Ukiingia hizo ndizo unazoziona kwanza kabla ya kuona vitu vingine. Lakini wana bidhaa pia za ngozi, kwa sababu mimi huwa ninafika hapa kununua bidhaa za Ordinary nikiwa huku nje ya nchi. Nikiwa Tanzania kuna maduka ambayo huwa ninapata bidhaa hizo. Na utaona pia hapa wana brands ambazo zinajulikana ulimwenguni, na ni kutokana na kwamba hizo brands zenyewe si zimeanzia huku. Kwa hiyo kwa wao hizo brands kuwa kwenye maduka yao ni kawaida tu, ni kama ambavyo na sisi unakuta una brands fulani fulani ambazo waasisi wake ni hapo nyumbani. Na utaona swala la mpangilio bado ni mzuri, na packaging nilivutiwa sana. Na nikukumbushe tu niseme, kama we ni mfanyabiashara na bado haujafika China, tafuta namna, ehe, kwa sababu hivi vitu vinatengenezwa kwa gharama nafuu sana huko China. Ehe, ila ukiwa mbali hivi wakati mwingine ni ngumu. Najua kuna vitu kama Alibaba unaweza ukaona, lakini ukifika hivi China ukaenda ukatafuta, trust me you, utaweza kutengeneza vitu kwa ubora na kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo hapa basi ni sikukaa muda mrefu sana, lakini kama unavyoona kina Gucci wako hapo, brands mbalimbali, na ni pasafi na makabati yao yana mwanga, si umeona wanataa kama hili tulilopita hapo halina mwanga, lakini mengi yanataa. Basi nikafika sehemu ambayo ina bidhaa ambazo ninahitaji kwenye hili liduka, kwa sababu hata wao pia wametenga hizi shelves, haya makabati, haya maeneo ya kuonyeshea bidhaa kutokana na brands. Kwa nikafika kwenye eneo ambalo wanauza bidhaa za Ordinary na nikaona zipo nyingi kweli kweli, glycolic acid, yani wana vitu vingi hawa. Basi nami nikapata ambayo ndio huwa ninatumia kwa ajili ya ngozi yangu, nikaichukua. Ehe, na baada ya hapo sasa nikaenda kupanga Foleni pale, kwa sababu utaratibu wa kulipa ndio hapa. Ndio wahudumu wapo, lakini sio wengi sana kama ambavyo wako Sephora, kutokana na kwamba pia Sephora naamini hata mtaji wao ni mkubwa zaidi na watu ni wengi, lakini ukihitaji msaada watakusaidia. Hapa kuna floor ya juu na mpaka kuna lift kabisa na kuna eneo la chini. Kwa hiyo kama unahitaji kukaa zaidi utafute vizuri brands, basi unaweza ukafanya hivyo. Kwa nikawa niko kwenye foleni hapa nikisubiria utaratibu wa kulipa.
Haya, nimemaliza kutembelea na hili duka la pili. Nadhani tumeona kwa uzuri kabisa jinsi ambavyo wenzetu wanafanya biashara hii ya vipodozi, mpangilio wa bidhaa, usafi wa eneo, huduma nzuri kwa wateja na range ni kubwa ya bidhaa, yani una option nyingi za kuchagua bidhaa kutoka brands mbalimbali. Bila shaka na mtaji wao ni mkubwa, na ndio maana wanaweza wakafanya vitu katika namna hii wanayofanya. Basi nikutie moyo, subscribe ili uendelee kujifunza, kwa sababu nitakuwa nikiangazia biashara mbalimbali, ni namna gani zinafanyika huku Ulaya, ni kitu gani wenzetu wanacho katika ufanyaji wao wa mambo ambacho sisi tunaweza na tukakichukua na tukaboresha upande wetu. Haya, niko kwenye mtaa ambao umechangamka kweli kweli, ni mtaa ambao wanakuambia abiria chunga mzigo wako. Kwa hiyo nitatunza simu yangu na tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii na watu wengine, lakini vile vile kuniambia pia kwenye comments ni biashara gani ungependa uone inavyofanyika hapa Ulaya. Kwa heri, mimi ni Miriam Kwembe.